Book of Amos 8 from chapter 11.
Amosi 8:11
Listen me carefully. Hapa nisikize kwa makini sana.
Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Ndio. Is a prophet. Ni prophet anatoa prophecy. Ni nabii anatoa unabii. Anasema angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Mungu.
Mwambie jirani yako, angalia siku zinakuja,
Angalia siku zinakuja,
Zinakuja, asema
asema Bwana Mungu.
asema
Bwana Mungu.
ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Ambazo nitaleta njaa. Will the hunger. Nitaleta njaa juu ya nini?
Njaa
Ya nchi.
katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji.
Listen. Si njaa ya kukosa chakula wala njaa ya kukosa au kiu ya kukosa maji. Siku zinakuja nitaleta njaa. Nitaleta nini? Njaa juu ya nchi.
Njaa,
Si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa nini? Maji.
maji.
Mwambie kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa,
Kuna njaa,
Amen.
kuna njaa. Mgeukie jirani yako mwambie kuna njaa, kuna njaa.
kuna njaa, kuna
Amen.
Mwambie kuna njaa, kuna njaa.
njaa, kuna njaa, kuna njaa.
Ulimwengu mzima una njaa, ulimwengu mzima una njaa.
Njaa.
Si njaa ya kukosa chakula wala kukosa kiu ya maji.
Maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Bali ya njaa ya kukosa kulisikia neno la Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii ndo njaa iliyokumba ulimwengu. Jana niwafundisha habari ya akida mmoja alimwambia Yesu, sema neno moja tu na mtumwa wangu atafanyaje?
Tapona.
Atapona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo njaa imeshaingia duniani. Ile njaa ya kusema Yesu, sema neno moja tu biashara yangu itaponyeka, ndoa yangu itapona, njaa imeshaingia. Watumishi wanaogawa maji, mafuta, udongo, keki, mandazi, sio dhambi. Ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya njaa.
Amen. Amen.
Ulimwengu umekumbwa njaa. Kwa hiyo tunatafuta tukupe nini? Kwa sababu neno la Mungu limekosekana la kuponya. Lile neno lituma neno lako uwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu yao.
Oh yes.
Amen.
Kama hujapewa maji unafikiri hujaombewa. Kama hujapewa mafuta unahisi hujaombewa. Oh my God. Wale ambao hawana njaa wanatafuta neno la Kristo, walikilipokea maisha yanabadilika.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lile neno la simama tembea, oh makalado shakale. No, nimeleta siku ya leo la simama tembea. Praise God. Siku zinakuja, asema Bwana, nitaleta njaa. Watu wanapanda kwenda Nigeria kutafuta maji na mafuta, sio dhambi. Ni njaa, ni njaa, ni njaa. Nasi ni njaa. Anga, anga, anga. Sio dhambi, ni njaa. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ulimwengu umekumbwa na njaa. Lile neno la simama tembea. Hey my God. Jitwike godoro uende. Praise God. Praise God.
Amen.
Lile neno ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu yao. Ulituma neno lake kuwaponya. Hajatuma mandazi wala vitumbua wala chipsi wala chochote. Analituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu yao.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii, ile ya kusema sema neno moja tu na mtu wangu atapona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani yuko tayari akasema sasa nahitaji mimi kulibeba neno la Kristo na maisha yangu yakabadilika? Oh my God.
Yes.
Anaweza kubeba neno lake maisha yake yakabadilika.
Amen.
Nabii anasimama na tabiri, anasema nitatuma njaa ulimwenguni kote. Leo mapochi ya kina mama yana mawe, mandazi, afkeki, chipsi, yana takataka nyingi nyingi.
Sio dhambi, sio dhambi, sisema ni dhambi, hapana. Sio dhambi, ni nini? Njaa.
Yeah.
Amnipendi eh? Ah, it's okay, hata kama usiponipenda it's okay. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nahitaji mtu leo ukitoka hapa, neno la Kristo ni mpanga, ni moto. Anasema the word of God is quick, powerful, sharper than two-edged God, able, piercing, able for dividing even spirit and soul. Neno la Mungu ni kali, lina nguvu, lina makali kuliko panga kutoka kwili. Lina uwezo kugawa nafsi na roho na kuyatambua mawazo ya wanadamu. Uko tayari kubadilika?
Amen.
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 Uko tayari kubadilika?
Amen. Amen.
Leo neno la Kristo litakuponya, litakutoa kwenye maangamivu yao sasa.
Amen.
Litaponya magonjwa yako sasa.
Yes.
Litaponya magonjwa yako sasa.
Amen.
Litakutoa kwenye maangamivu yako. Listen.
Amen.
Ili uzae au uzalishe hata biashara, amen, lazima iwepo mbegu, au sio? Eh? Hakuna kitu chochote kinaweza kuzaliwa pasipo nini?
Mbegu.
Mbegu.
Yaani hata biashara lazima uwekeze fedha. Hauwezi kuzaa pasipo nini? Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:23.
Biblia inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu iharibikayo,
Rudia tena. Rudia tena. Si kwa mbegu.
iharibikayo,
Kwa hiyo kuna mbegu inayoharibika. Amen.
Amen.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Hiyo ndi mbegu isiyoharibika. Yaani ili uzaliwe mara ya pili unahitaji mbegu. Na mbegu ni neno la Kristo lisiloharibika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika ya neno la nini? Ukipokea neno la Mungu sawa sawa, maisha yako yanabadilika. Oh my God.
Amen.
Umezaliwa mara ya pili. Biblia inasema kitabu cha Zaburi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Wanaotenda dhambi wote wamekosa the word of God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Dhambi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Anasema ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu.
Yeah.
Siku zinakuja nitatuma njaa. Sio njaa ya kukosa chakula wala maji, bali ni njaa ya kukosa neno langu. Leo tunahangaika huku na kule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa, mwambie kwa sababu ya njaa. Lakini naamini kuanzia leo wewe hautahangaika. Maisha yako yatabadilika.
Amen. Amen.
Watu wengi wametapeliwa, wameibiwa, wamefilisiwa kwa sababu ya njaa.
Amen.
Njaa, njaa, njaa.
Yes.
Today is your day.
Yes.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Amen.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Amen.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Amen.
Today is your day.
Leo ni siku yako. Amen.
Kola kashika yanda masaya. Are you listening?
Yes.
Sikia.
Are you listening?
Yes.
Sikia.
Siku zinakuja nitatuma njaa.
Amen.
Sio njaa kukosa maji wala chakula, ni njaa kukosa neno langu. Watu tukitangaza kesho tutagawa chumvi hapa, nakwambia mtakusanyika hapa watajaa. Tukisema kuna neno la Kristo hawataki njaa, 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 njaa. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Sio dhambi, sijasema ni dhambi, hapana. Nimesema ni njaa. Bwana apewe sifa. Na watumishi wanaogawa maji mafuta sio dhambi, wanatimiza unabii wa Amos. Sio dhambi. Watimiza unabii. Lazima ungetimia unabii wa prophet Amos kwamba lazima njaa itokee duniani. Watu wanaenda Nigeria, wanaenda Uganda, wanaenda Mozambique, Zambia, South Africa kwa sababu ya njaa. Wanaanza kwa njaa.
Njaa.
Nigeria wanaenda kwa sababu ya njaa.
Amen.
Ngeuke mwambie njaa.
Njaa.
Mwambie hujakutana nayo hiyo.
Hujakutana nayo hiyo njaa?
Hujapitia kipindi cha njaa.
Hujapitia kipindi cha njaa?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeremia 23:28. Listen now carefully.
Yeremia 23:28 Biblia inasema, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake
Kuna manabii wawili hapa. Kuna nabii mwenye ndoto. Na aseme ndoto Kwa nabii mwenye ndoto yake na iseme.
yake.
Bwana apewe sifa. Hey, there is a prophet of dreams.
Amen.
Nabii mwenye ndoto na aseme ndoto Yake.
yake. Na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
Kwa kuna nabii mwenye ndoto yake na kuna nabii mwenye neno la Kristo.
Amen.
Two prophets. Ni manabii wawili tofauti. Nabii aliye na ndoto yake na aseme hiyo ni ya kwake yeye mwenyewe.
Amen.
Lakini nabii wa kwangu anabeba neno langu na alisema neno langu kwa usahihi.
Amen.
Na alisema neno langu kwa usahihi.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana.
Ndo ndoto, ndo nabii wenye ndoto na neno. Makapi ni kitu gani kuliko kwenye ngano, asema Bwana.
Je, neno langu si kama moto, Asema Bwana.
Listen. Listen, listen the word of God. Neno langu si kama moto.
Asema Bwana. Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Hivi unafahamu nyundo? Eh?
Amen.
Nani anafahamu nyundo? Nikupe milioni 10 hapa, wakupiga moja kichwani. Eh? Yaani nikupe milioni 10 atokee mtu akupige nyundo kichwani, nini kitatokea?